Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Natumaini uko poa na unaendelea kuwa karibu nasi. Tuko kwa ajili ya kukusogezea habari zote zinazotrend mitandaoni na kila sehemu. Issue ni moja tu kwamba unaweza kutufollow Instagram, Facebook, lakini pia unaweza ukajiunga na grupu letu la WhatsApp. Instagram tunapatikana kwa jina la Mwendokasi TV, Facebook tunapatikana kwa jina la Mwendokasi Media, lakini pia chini ya hiyo dashboard utaona link ya WhatsApp, unaweza kuibonyeza na ukajiunga nasi kwa stori zote ambazo zina trend duniani kote. Karibu sana na imani utakuwa umetisha kinomanoma.
Ni mara nyingi sana tumesikia story ambayo inahusu Richard Mavoko kuweza kujitoa WCB Wasafi, story ambayo imekuwa kubwa kwa muda mrefu sana, huku kila mmoja akiwa na maoni yake. Kuna baadhi ya watu ambao wanaamini moja kwa moja kweli ni Richard Mavoko hayupo WCB kwa sababu tu kwenye mambo mengi sana ambayo WCB Wasafi wamekuwa wakiyafanya siku hizi, Richard Mavoko amekuwa haonekani kabisa kama yupo, lakini kuna baadhi ya watu wanasema Richard Mavoko yupo na yuko busy akifanya mambo yake mengine, lakini still bado yuko chini ya lebo hiyo ya WCB Wasafi. Rayvanny ni mmoja wa watu ambaye alipata nafasi ya kuhojiwa na yeye kwa upande wake alisema anaamini Richard Mavoko bado ni member wa WCB Wasafi, lakini pia aliwahi kusikika Queen Darleen pia akisema kwa upande wake bado anaamini kabisa kwamba Richard Mavoko yuko WCB Wasafi na hawezi kuongea zaidi kuhusu hilo.
Lakini pia Babu Tale pia ni mmoja wa watu ambaye alipata nafasi ya kuongea na yeye kwa upande wake pia aliwahi kusema kwamba Richard Mavoko bado ni msanii ambaye yuko chini ya WCB Wasafi na hawezi kabisa kutoka kwa sababu bado yuko na mkataba. Lakini pia Diamond Platnumz pia amewahi kuongea kuhusu Mavoko na kusema kwamba Mavoko yuko busy kwa sababu amekuwa akishuti video zake. Kwa hiyo mara nyingi sana ambapo WCB Wasafi wanaonekana, yeye anakuwa yuko location akimalizia kushuti baadhi ya video zake ambazo tayari amesha rekodi. Lakini kwa sasa ukiangalia katika bio za wasanii waliosainiwa ndani ya lebo ya WCB Wasafi, wamejitambulisha katika bio zao kuwa wapo chini ya uongozi huo. Hii ipo tofauti kwa Richard Mavoko ambaye ameondoa kiashiria cha yeye yuko chini ya WCB Wasafi, tofauti na wasanii wengine kama Lavalava, Queen Darleen, Rayvanny na Harmonize. Ukiangalia kwenye bio zao wote wameandika kwamba wako chini ya WCB Wasafi. Lakini pia Diamond Platnumz alikuwa ni miongoni mwa watu ambao Mavoko amewafollow, ila kwa sasa jina la Diamond halipo katika orodha ya watu hao. Viashiria hivi vinaonyesha kwamba tetesi za kuwa Mavoko hayupo tena WCB Wasafi inawezekana ikawa kweli, kwa sababu ya kuweza kuondoa kiashiria hicho kinachomuonyesha kwamba yeye yuko chini ya WCB Wasafi. Kwa haraka haraka unafikiri kwamba ni kweli Richard Mavoko hayuko WCB Wasafi? Lakini pia unafikiria ni kitu gani ambacho kinaweza kawa kimemfanya Richard Mavoko kuweza kujitoa WCB Wasafi? Na kama ni kweli unafikiri Mavoko amefanya maamuzi sahihi ya yeye kuweza kujitoa WCB Wasafi au amekurupuka? Hebu tupe maoni yako katika hili ambalo linaendelea sasa hizi, ambalo liko chini chini, ambalo si vibaya kama tutaumiza akili na kuweza kufahamu kitu gani ambacho kinaendelea kati ya WCB Wasafi na Richard Mavoko.
Mwendokasi TV, we run together.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.